Nani mbunge hapa? Mzee wa vurugu yupo? Siku moja nimesoma post yake kwenye gazeti akasema watu maarufu nchini ni yeye na mimi tu. Mimi sio maarufu kushinda wewe Sugu. Mgeni wetu, mwenyeji wetu aliyetualika Ommy Dimpoz, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika kuja kushuhudia siku hii adhimu sana ya uzinduzi wa album inaitwa Dedication ya Ommy Dimpoz, Omari Nyembo. Natoa pongezi nyingi sana kwake kwa albamu nzuri, maana hajatufikisha mwisho, lakini kwa hapa tu alipotuonyesha iko vizuri. Kwa tunabudi kumpongeza sana, maana kuna kutunga nyimbo, kuna kutia muziki, kufanya wimbo upendeze, nayo ni kipaji cha aina yake, ni jambo linalostahili pongezi. Kwa hiyo Ommy, hongera sana. Lakini tuwe pongezi tu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba sekta ya muziki wa kizazi kipya imepata mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa kwa maana ya imekuwa haraka sana na imekuwa kwa kasi kubwa mpaka imeudumaza mziki tuliozoea sisi kucheza. Kwa sisi tunalazimika sasa kwenda na wakati, lakini kwenda na wakati wa mziki wa sasa spidi yake kwa umri wetu wakati mwingine inatushinda. Lakini pongezi kubwa kwa sababu kila siku nikiangalia kwenye TV, kwenye Clouds, TV ya Majizo, Wasafi, TBC na nyingine, kila siku naona wasanii wapya. Nauliza, na huyu nani? Wanangu wanawajua sana. Na huyu nani? Asema huyu ndio fulani, huyu nani? Kwa kweli imeweza kuwaajiri vijana wengi na wengi wanapata maisha kutokana na muziki. Changamoto iliyokuwepo kubwa ambayo mimi nimeishughulikia na waziri anaendelea kuishughulikia na Dr. Mapana ni namna gani kuhakikisha kwamba wasanii wanapata malipo yanayostahili kwa kazi wanayoifanya. Intellectual property rights zao kulindwa rasmi kwa mujibu wa sheria, lakini pia muziki wao unapotumika pia waweze kulipwa. Siku moja Mwana FA alikuja kuniambia, mzee, nashukuru sana, nimepata malipo makubwa, haijawahi kutokea. Ni kwamba kila mziki, kila wimbo wa msanii unapotumika anatakiwa alipwe. Ukipigwa kwenye redio. Sasa namna ya kuweza kufuatilia ile tracking, ukajua leo redio gani imepiga wimbo wa nani, TV gani imepiga wimbo wa nani, Hiyo ndio kazi kubwa. Sasa sijui mfuatiliaji ni nani, mwanamuziki mwenyewe au BASATA ama chombo gani kinachofuatia, kwa sababu hayo ndio malipo ya mwanamuziki. Kuna kuuza santuri zako, lakini kuna santuri zinapotumika bila wewe kuuza, huyo anayetumia anatakiwa kukulipa. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo iendelee. Wenzetu, na hili nilisimamia sana, nilijitahidi sana kwenye hili nilipokuwa rais, mpaka tukajaribu kuona namna ya kuweka stamp duty, namna ya kufanya vitu gani, kuona namna ya kuwabana kidogo wale jamaa wenye wanaorekodi na kusambaza kazi za wanamuziki, maana kuna wanaomiliki zile kazi za wanamuziki, ni kama vile wamewamiliki na wanamuziki na haki zao. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa iendelee ili tufike mahali ambapo sasa mwanamuziki anaweza kunufaika. Na kilichonishawishi sana ni ile kwamba huko duniani kwa wenzetu walioendelea, miongoni mwa watu matajiri sana ni wanamuziki. Kila wakitoa orodha ya watu matajiri wenye mapato makubwa kwa mwaka ni wanamuziki. Kiacha kwenye sanaa zao, lakini kwenye sponsorship na vitu gani. Leo mabinti kama kina Rihanna wana dola milioni 600 utajiri wao. Utajiri mkubwa tu, vijana wadogo hawa hata miaka 30 hawajafikia. Lakini kwa sababu kuna usimamizi wa kazi zao. Sasa hiyo ndio bado imebakia kuwa ndio changamoto yetu. Jitihada inafanyika, lakini naomba tu jitihada hizi ziendelee kufanyika ili wanamuziki wetu wafanikiwe. Diamond naona amefanikiwa fanikiwa, Harmonize anafanikiwa fanikiwa. Tunataka na wengine nao wafanikiwe ili maana ukienda kwenye muziki baada ya hapo mwanamuziki akasema, mzee unavyoniona hivi, vipi? Ndio hivi. Nini sasa? Kwani mzee huelewi? Sasa basi fanya basi, hata wajukuu zako hata ijulikani kesho wataamkaje. Sasa ukishaona mwanamuziki anafika hali hii, ujue huku kwenye shughuli hii kuna matatizo. Inatakiwa ile sanaa imlishe, ile sanaa iwe ndicho chanzo chake cha maisha yake yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hili ndilo ambalo kubwa tuendelee nalo. Sisi tumeanza kufanya jitihada mbalimbali, Lakini ni kwa kiasi gani mtasaidia Dr. Mapana. Dr. Mapana alikuwa senior lecturer wetu pale chuo kikuu cha Dar es Salaam pale idara ya sanaa. Sasa siku moja nikasoma kwenye gazeti rais kamchukua. Akasema, hata nilipokutana naye hapa na sasa tunakumiss kweli. Lakini mimi nimefurahi kwamba mmemchukua Dr. Mapana. He's one of the brightest we have kwenye sanaa ya muziki wa pale chuo kikuu. We'll miss him as a lecturer. Lakini masharti yetu pale chuo kikuu, kama anataka aendelee, aweze kuwa associate professor, pamoja na kwamba yuko BASATA, lakini lazima aendelee kufundisha pale, which he can do. Aendelee kufundisha, aendelee kuchapisha. Akiendelea kuchapisha, basi mambo yakiwa mazuri, tunamfanya kuwa associate professor.